Wimbo huu wa Anguka Nayo umekuwa ukitamba sana baada ya Rais William Ruto kuwatimua mawaziri wake. Aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa akionekana kukumbatia wimbo huu na baadaye
Anguka nao cheki, ay, anguka nao twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one lege.
Kwa upande wake aliyekuwa waziri wa ardhi Alice Wahome amewarai wakazi wa Kandara kumwombea Mungu akitumai kuwa atapata nafasi nyingine ya kuwa waziri wakati rais atakapokuwa anateua baraza lake lingine la mawaziri.
Sasa mnaona rais amerudi nyuma ya hema ndio ajikague mwenyewe, aangalie vile atapanga kimpya kabineti yake, si reshuffle, ni home. Our president needs the Solomonic wisdom so that he can deal with the things he can see and the things that he cannot see, with the enemy within and the enemy without.
Akisifia utendakazi wake kama waziri, Wahome amedokeza kuwa tangu kuteuliwa kama waziri hajawahi pata likizo, akisisitiza kuwa rais yuko na uhuru kikatiba kuwatimua mawaziri wake.
Na we want to believe our record is good, but this is not the time to put any pressure or to speculate who is good and who is not good.
Wakati huo huo, gavana wa Bomet Profesa Hillary Barchok amemtaka rais kuhakikisha anawateua wale mawaziri wanyenyekevu na watakaowatumikia Wakenya. Gavana Barchok amekuwa katika mstari wa mbele kumkashifu aliyekuwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen kwa madai ya kutokuwa mnyenyekevu.
I want also to believe that as he mentioned yesterday, that he will be consulting widely, that the people will be appointed to that position will be a people that will support the president in his agenda, a people that will be humble enough to listen to everybody.
Kufikia sasa mawaziri wengi wamemshukuru rais kwa kuwateua kama mawaziri isipokuwa wachache akiwemo Moses Kuria na Kithure Kindiki. Zablon Macharia, Undugu TV.